Tupate neno kwa engineer kidogo. Yes. Boss, that's it.
Salamu.
Hongera sana.
Asante sana. Njoo bwana, hawa wakali wangu wa VIP wapatikane.
Yupo na mashabiki wa Young Africans wakipata picha pamoja baada ya rais wa Young Africans kutua hapa Dar es Salaam akiwa anatokea Nigeria. Congratulations, boss.
Nashukuru sana.
How do you feel?
I'm very, I'm very grateful. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tumeenda salama, tumerudi salama. Na leo tumetua hapa Dar es Salaam tukiwa na advantage ya magoli mawili katika mchezo wetu wa away ambao tulicheza Nigeria. Tunamshukuru Mungu, lakini pia furaha kubwa ni kuwaona wanayanga. Sasa hivi hapa ni saa 10 kasoro dakika 8, unawakuta wanayanga wako hapa wamekuja kuipokea timu yao. Ni jambo ambalo linatupa faraja, linatupa heshima. Wakali wa VIPB, mimi nawashukuru sana, nawapongeza pia, na kama tunavyosema safari bado haijakwisha. Tuna mchezo wa hapa nyumbani ambao ni dakika 90 kama za Nigeria. Bado tuna jukumu kubwa la kuhakikisha tunapata matokeo hapa ili sasa kuweza kutimiza ile ndoto ya kwetu ya kusema tunataka kwenda kwenye hatua ya nusu fainali. Kwa hiyo tujitokeze kwa wingi wana Yanga, tuje tuisupport timu yetu, tuipe nguvu. Safari bado haijakamilika mpaka tutakapomaliza dakika 90 za hapa Dar es Salaam.
Rais, kisasi ni haki na umesema bado haujamalizana na Rivers United kutoka Nigeria. Kwa jinsi unavyoiona Young Africans, wewe ukiwa kama kiongozi mkuu, Yanga hii ya msimu huu ina nafasi kubwa ya kuingia mpaka fainali ama bado unaona safari ina milima mirefu?
Hakuna tournament rahisi, especially ukishavuka kwenye hizi hatua za robo finali na nusu finali na finali. Kwa hiyo siwezi kusema Yanga ni nyepesi sana, inaweza kutoka mapema, lakini pia siwezi kusema Yanga ni imara sana, tutachukua ubingwa. Lakini sisi Yanga miaka yote, misingi ya kuundwa klabu yetu ni misingi ya mashindano na ni misingi ya kuipigania timu ipate matokeo na kuchukua ubingwa. Hatujawahi kushiriki kwenye tournament kama washiriki. Tunashiriki kwenye tournament kwa maudhui au dhamira ya kuchukua ubingwa. Kwa hiyo hapa tulipofika ni jitihada kubwa zimefanyika za kuipigania timu kupata matokeo, na sisi kama viongozi kwa support ya technical bench na wachezaji, lakini support kubwa ya wanachama, tutaendelea kuipigania timu mpaka dakika ya mwisho. Tukiweza kufanikiwa tukaipigania ikachukua ubingwa, nafikiri kila mmoja wetu atakuwa na furaha. Lakini kwa sasa hatuwezi kuzungumzia ubingwa, tupo katika hatua ya robo finali, mechi ya pili. Focus yetu iko mechi ijayo ambayo kwa mazingira ya sasa mguu wetu mmoja uko ndani ya nusu finali, na insha Allah tukiweka jitihada tutaweza kuvuka, na baada ya hapo tutapiga hesabu sasa whether tunakwenda Egypt au tunakwenda South Africa kwa ajili ya nusu finali. Lakini kwa sasa malengo yetu makuu ni mchezo wa Jumapili wa tarehe 30 dhidi ya Rivers United hapa nyumbani.
Swali langu la mwisho, ipi siri kwa Young Africans? Tumeona kwamba ni kwa muda mrefu sana timu kutoka Tanzania especially kwenye mashindano kama haya makubwa ya Afrika, kombe la shirikisho, kushinda away game, tena ni goli mbili, top striker Fiston Kalala Mayele. Mara ya mwisho sidhani kama kumbukumbu zangu zinaweza zikawa sawa, timu kutoka Tanzania kufanya hivyo, lakini Young Africans sio mara ya kwanza amefanya hivyo dhidi ya TP Mazembe, ametoa sare dhidi ya Bamako, na leo hii tumeona Yanga pia ameshinda dhidi ya Rivers United kutoka Nigeria. Ni uongozi bora, quality bora ya wachezaji, au ni siri ipi ya mafanikio inayosaidia Young Africans kuweza kufanya makubwa haya?
Ukiniuliza siri ya mafanikio nitakwambia kuna elements nyingi sana ambazo zinaweza kuunganisha hicho kitu. Cha kwanza mimi kwangu ni wachezaji. Cha pili ni technical bench. Cha tatu ni management. Cha nne ni wadhamini. Cha tano ambacho ni cha muhimu kuliko vyote ni mashabiki na wanachama wa Young Africans. Hivyo vitu vyote vitano vikikaa pamoja vinaweza kuleta matokeo mazuri. Kwa hiyo sisi wanayanga tunafarijika kwa kuwa na vitu vitano vizuri. Cha kwanza timu nzuri, cha pili technical bench nzuri, cha tatu management nzuri, cha nne wadhamini ambao wanaweza kuweka jitihada, na cha tano ni mashabiki bora Afrika. Kwa hiyo huo mjumuiko wa vitu vitano ndio unaweza kutupa sisi mafanikio haya ambayo tunajivunia nayo. Kwa hiyo niombe hivyo vitu vitano vitu vienzi sisi wanayanga. Hakuna kimoja ambacho hakina umuhimu katika hivyo, umuhimu wake ni mkubwa sana. Wanachama, wapenzi na mashabiki wana nafasi kubwa ya kutengeneza uimara kwenye klabu yao. Kwa hiyo waendelee kuiunga mkono timu yao, na kama tulishai kusema huko nyuma, mpira wa miguu na matokeo ya aina nyingi.
Sio kila siku unaweza kuwa unapata tu matokeo ya kushinda. Kuna siku unapata matokeo mabaya ambayo hayafurahishi kama ilivyotokea wiki iliyopita, lakini wanachama walikuwa nyuma ya timu yao na mwisho wa siku wameisupport, na leo timu imefanya vizuri katika mashindano ya Afrika. Kwa hiyo muunganiko wetu kwa pamoja ni kitu muhimu sana na ndio unaotufanya wanayanga tufike hapa tulipofika. Mimi nakushukuru sana na niwatakie usiku mwema.
Asante sana.
Asante.
Mtazamaji wa Manara TV, ni Profesa Nabi yule baada ya kumalizana na rais wa timu ya Young Africans. Ni mengi sana ambayo ameweza kuongea, lakini amemalizia kwa kugusia kwa mashabiki wa Young Africans pamoja na uongozi na benchi la ufundi. Mafanikio yote tunayoiona kuanzia quality na kila kitu vinasababishwa na management nzima ya Young Africans. Bado tuko hapa kuhakikisha kwamba tunakujuza kila kitu kinachohusiana na Young Africans ambao tunaona wametua hapa, lakini we mwenyewe tu utakuwa unashuhudia kupitia kamera zetu za Manara TV ni kwa namna gani focus ya wachezaji imeshaandaliwa kuanzia tu baada ya kurejea Dar es Salaam, kabla hata ya mchezo wenyewe dhidi ya Rivers United wa marudiano ambao utapigwa katika uwanja wa Benjamin William Mkapa. Ni takriban siku kama 5 hivi zimesalia, lakini focus ni ya hali ya juu kweli kweli. Wachezaji wanajiandaa.